Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
He is lifted high.
Ameinuliwa juu.
Ameinuliwa Jehova.
Ameinuliwa juu.
Anasema na mimi nitakapoinuliwa juu, nitawavuta wengi kuja kwake.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Namuinua Yesu Kristo katika maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Kila ugonjwa uliotesa maisha yako, kila hali iliyoshikilia maisha yako, kila kifungo kilichotesa maisha yako, natamka saa hii kwa jina la Yesu, na katika jina la Yesu, kifungo kinaachia, nira inavunjika, kifungo kinaachia, nira inavunjika, nira vunjika, nira vunjika, nira vunjika, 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 nira, nira, nira vunjika, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, loose devil, loose, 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 loose now, now.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Saa hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Inavunjika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vunjika. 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 Achia. Achia leo. Achia leo. Achia. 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 Sasa.
Kuna mtu namuona ndugu yako yuko kwenye sober house, wiki hii haiishi.
Yes.
Hujanielewa nachosema?
Yes, Lord.
Nasema wiki hii haiishi, anarudi nyumbani, atakuwa totally free, free from addiction.
Yes. Yes. Yes, Lord.
As I speak right now, demons, mapepo yaliyokuwa responsible na hiyo addiction yamemwachia.
Napozungumza sasa. Yes. Kwa jina la Yesu.
Totally free, totally free, totally free, totally free.
Yes. Yuko huru kinyume. Ni huru kabisa. Huru kabisa.
Kama una tatizo lolote sugu, nyosha mkono wako juu. You have incurable disease, a problem that has no answers.
Una magonjwa yasiyopona.
Una shida yoyote ambayo amekwambia haina majibu, inua mikono, funika macho yako. Una ugonjwa amekwambia hauponi, funika mikono, inua, funika macho, inua mikono yako juu. As I call upon the name of the Lord, angels shall descend from heaven.
Napoita jina la Yesu, malaika watashuka kutoka mbinguni.
Malaika watashuka kutoka mbinguni, watachukua tatizo ulilonalo, watachukua ugonjwa ulionao.
Yes, yes.
Funika mikono yako, funika macho yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono.
Yes. Yes.
I want you to lift your faith.
Yes.
Nataka uinue imani yako saa hii.
Yes, Lord.
I want you to lift your faith.
Yes, Lord.
Sema maneno haya, sema Bwana Yesu, naamini, fanya.
Bwana Yesu, naamini. Na Bwana Yesu, naamini.
Sema Bwana Yesu, naamini, fanya. Sema mara ya tatu, Bwana Yesu, naamini, fanya.
Fanya. Bwana Yesu, naamini. Fanya.
Lift up your hands. Lift up your hand.
Karab reba shakataya bas.
Holy Spirit, Roho Mtakatifu, nakualika sasa, nakualika sasa.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 38, na Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu atawauisha na miili yenu, ataiuisha na hali yako iliyokuwa katika hali ya kufa. Roho Mtakatifu nakualika sasa. Hao walioinua mikono wanahitaji kukuona. Roho Mtakatifu, send your angels, tuma malaika zako sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord. Sasa, sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Shida yoyote walionayo, ugonjwa wowote walionayo, hali yoyote walionayo, ichukue roho, chukua roho, chukua roho, chukua roho, chukua, beba, beba, beba.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ichukue, chukua, ichukue, chukua roho, ichukue, ibebe, chukua Bwana, ichukue Bwana, katika jina la Yesu.
Naita kazi ya msalaba, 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 naita kazi, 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 kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya miujiza, kazi, roho, kazi, kazi, kazi ya msalaba ikadhihirike.
Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi, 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 kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya miujiza, kazi, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, katika jina la Yesu.
Check yourself. Check. Muujiza umetendeka.
Yes, Lord.
A miracle has happened.
Muujiza umetokea,
Muujiza umetendeka. Nasema muujiza umetendeka.
umetokea. Yes, yes,
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
yes,
Nasema fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
yes.
Because a miracle has happened.
In Jesus name. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Mungu kwa ajili ya udhihirisho huu katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi ya Bwana aseme amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Kama umekaa karibu na jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie karibu MTBC, Mission Towards Broken Communities. Mwambie haijalishi umekujaje. Mwambie ukimaanisha Bwana, mwambie haijalishi umekujaje na una mzigo gani. Mwambie haijalishi wamekukataa huko kote. Mwambie kuna mahali unakubaliwa. Mwambie hapa unakubaliwa. Vile ulivyo tunakukaribisha, na pasta wetu yule pale mbele anakupenda, anakukaribisha. Wewe ni wa thamani sana kwake katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wamejikinai, wamejichoka. Hapa mimi siwezi kukinai wala siwezi kuchoka. Haleluya. Yaani wewe sio mgumu kiasi kwamba siwezi kukuchunga. Mimi nachunga vichwa rungu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe sio mgumu. Yaani wewe sio mgumu kabisa, nakuhakikishia. Wewe sio nini? Sio mgumu kabisa. Alafu na shida ulionayo sio ngumu. Yaani nakwambia sio ngumu kabisa, nakuhakikishia. Sio ngumu kabisa. Yaani that nakuguarantee. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuja mahali sahihi, tunakuruhusu kuja jinsi ulivyokuja. Haleluya. Mungu ameniita kuwabeba watu ambao ni broken, watu waliovunjika. Yaani kuna watu maisha yamewapiga na wao wenyewe wanajua kabisa wamepigwa. Haleluya. Hao ndio Mungu amenipa mimi nifanyeje? Niwabebe. Kwa hiyo njoo na kuhakikishia miezi 6 inatosha. Hebu mwambie tena miezi 6 inatosha kubadilisha kabisa juu chini kile unachokipitia. Haleluya. Tutakuwa hapa na Mungu atakutransform. Nataka nikwambie jamii imekukataa, lakini nakuhakikishia ndani ya miezi 6 inayokuja jamii itakukimbilia katika jina la Yesu. Maofisi yamekufukuza kazi, wanasema hufai, na kuhakikishia miezi 3 mpaka 6 utaanza kuitwa kazini katika jina la Yesu Kristo. Na kuna mtu fulani alikuwa anataka kuacha kazi mahali fulani, hatuachi kazi. Yaani hapa huaga hatuachi kazi. Ila sisi ni wale ambao tunageuzaga mazingira tuliyokuta. Na achilia upako juu ya maisha yako kugeuza mahali unapopitia. We transform the areas where we are. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika neno la Bwana. Hallelujah. Nimekuwa nikifundisha mfululizo unaozungumza habari za dhambi za ulimi. Dhambi za ulimi. Baba, katika jina la Yesu, tumia kinywa changu sasa ili kuzungumza na watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nizungumze kwa habari ya dhambi za ulimi. Sasa leo nataka nisogee mbele nizungumze aina za dhambi za ulimi. Aina za dhambi za ulimi. Aina za dhambi za ulimi. Kama muda utaniruhusu, nataka nizungumze aina 13 za dhambi za ulimi. Dhambi hizi za ulimi zinahusiana na matumizi mabaya ya ulimi na maneno. Kwa hiyo nimezicombine. Kwa maneno mengine nimecombine dhambi za ulimi na dhambi za maneno. Dhambi za ulimi na dhambi za maneno. Nimezicombine tu pamoja. Haleluya. Aina hizi zinahusiana na matumizi mabaya ya ulimi na maneno. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuonyesha katika kitabu cha Mithali sura ya 18 na mstari wa 21. Mithali 18:21 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao ulimi watakula matunda yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ulimi wako una uwezo wa kuleta mauti, lakini ulimi wako una uwezo wa kuleta uzima. Ndio maana anasema mauti na uzima vinakuwa katika uwezo wa ulimi, na hao wanaoupenda ulimi wao watakula matunda yake. Ina maana ukiuchukia ulimi wako utakuletea mauti. Ndio anachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ziko dhambi mbalimbali ambazo zinahusiana na matumizi mabaya ya ulimi na maneno. Kwa mfano, dhambi ya kwanza ambayo inahusiana Na matumizi mabaya ya ulimi na maneno inaitwa dhambi ya uongo. Dhambi ya uongo. Na naomba uniruhusu niseme jambo hili. Naomba uniruhusu niseme hivi. Dhambi katika mtazamo wa kibinadamu hazina muonekano na ukubwa sawa. Narudia, dhambi katika muonekano wa kibinadamu hazina muonekano na ukubwa sawa. Kibinadamu kuna dhambi tunaziona ni ndogo na kuna dhambi tunaziona kubwa. Lakini katika Mungu dhambi zote matokeo yake ni mamoja. Whether umefanya dhambi ndogo ambayo inaonekana kibinadamu ni ndogo, au umefanya dhambi kubwa ambayo kibinadamu inaonekana ni kubwa, matokeo yake ni mamoja. Angalia Warumi sura ya 6, nianzie hapo kwanza afu nirudi kwenye dhambi za ulimi. Warumi 6:23 anasema maneno haya. Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hiyo dhambi hata kibinadamu ikiwa inaonekana ndogo au inaonekana kubwa, lakini mwisho wake madhara yake ni mauti. Na mauti yanayozungumzwa hapa sio mauti ya kufa, yani mwili kutengana na roho, ila ni mauti ya mwanadamu kutengana na Mungu milele. Tuko sawa? Mwanadamu anapotengana na Mungu milele inaitwa mauti. Na akitengana mwanadamu na Mungu milele, kuna sehemu kaandaliwa ataenda na kuishi, jehanamu ya moto. Tuko sawa? Kwa anaposema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi, nisumie sasa neno hili, ni jehanamu. Bali karama ya Mungu, yani kupatana na Mungu, kuwa sawa na Mungu, kuwa na makubaliano na uhusiano mzuri na Mungu, ni uzima wa milele ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo dhambi ina matokeo sawa, hata kama kibinadamu inaonekana ni ndogo au ni kubwa. Kwa hiyo hili ni tokeo la jumla tutakaloliona mwisho. Yaani tukiondoka hapa duniani, hili ni tokeo la mwisho, tutaliona kule jumla. Kama ulikuwa unafanya hapa dhambi duniani, kule ukienda unaenda kuishi jehanamu. Lakini dhambi bado ina matokeo pia hapa duniani, whether ni ndogo au ni kubwa, yani ina athari hapa duniani. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23, anazungumza maneno haya. Warumi 3:23 anazungumza athari za dhambi hapa duniani. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hapa duniani ukifanya dhambi unapungukiwa na utukufu wa Mungu. Nini madhara ya kupungukiwa na, au nini kinatokea mwanadamu akiwa na utukufu wa Mungu? Biblia inasema hivi, palipo na utukufu wa Mungu yupo Mungu, na palipo na Mungu pana utimilifu wa kila jambo. Sawa? Kwa maneno mengine, utukufu ukipungua ni vile Mungu amesogea mbali na wewe, au wewe kimsingi. Sasa niseme kimsingi ambacho tutanielewa. Mungu huwa asogei mbali na wewe, ila wewe unasogea mbali na Mungu. Mungu yuko mahali pamoja, ila sisi ndio tunaweza kuamua twende karibu yake au twende mbali naye. Unapoanza kutenda dhambi, unaanza kwenda mbali na Mungu. Sawa? Na kitendo cha kwenda mbali na Mungu wewe kinakupunguzia utukufu. Kitendo cha kusogea karibu na Mungu wewe kinakuongezea utukufu. Kwa maneno mengine, utukufu wa Mungu huwa haupungui wala hauongezeki. Mnanielewa? Ila kinachosababisha tuone umepungua au kuongezeka ni how far, umbali kiasi gani uko karibu na Mungu au mbali na Mungu, ndio inayoamua kwamba una wingi wa utukufu au una udogo wa utukufu. Sio, inaeleweka? Ni kama vile utakatifu. Utakatifu wa Mungu ni ule ule, haupungui wala kuongezeka. Ila kiasi cha umbali gani uko karibu na Mungu unakuwa mtakatifu. Umbali gani umeenda mbali na Mungu unakuwa na kwenye dhambi. Kwa hiyo Mungu yuko pale pale. Upendo wa Mungu ni ule ule, haupungui wala kuongezeka. Ila kiasi gani umemkaribia Mungu inaonyesha kiwango cha upendo ulionacho. Kiasi gani umeenda mbali na Mungu kinaonyesha kiwango cha upendo ulionao. Wangapi mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo watu ndio wanapungukiwa na utukufu wa Mungu, Mungu hapungukiwi na utukufu. Niende mbali zaidi. Madhabahu huwa haipungukiwi na utukufu wa Mungu, ila watu wanaohudumu katika madhabahu hiyo ndio wanaopungukiwa na utukufu wa Mungu. Kanisa huwa halipungukiwi na utukufu wa Mungu, ila watu wanaoabudu katika kanisa hilo ndio huwa wanapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana makanisa yote unayoyaona hapa ulimwenguni yote yana kiwango sawa cha utukufu wa Mungu, ila udhihirisho wake huo utukufu wa Mungu unategemeana na hali za watu katika kanisa hilo. Mchungaji ni kitu kimoja, tunasema ana kitu kinaitwa individual anointing. Lakini tunapokuja kanisani kama hapa katika ibada, kinachofanya kazi sio individual anointing, upako wa mtu mmoja. Kinachofanya kazi ni upako wa pamoja, unaitwa corporate anointing. Utanielewa vizuri. Kuni ikiwa moja, moto wake ni mdogo. Kuni zikiwa 10, moto wake unakuwa mkubwa. Ukubwa wa moto haujaongezeka, kilichoongezeka ni wingi wa kuni. Hamjanielewa je? Ukali wa moto haujaongezeka, kilichoongezeka ni wingi wa kuni. Ule wingi wa kuni, huyu anaita kamoto kadogo, kajoto kadogo, na huyu kadogo, hivyo ndio vinavyoongeza ule ukali, lakini kiwango cha joto ni kile kile kwa kila kuni. Sema naelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili kanisa siku hizi halina upako, wewe ndio hauna upako. Hakuna kanisa lisilokuwa na upako, wewe ndio una. Huyu mchungaji ana upako, wewe ndio una upako. Mchungaji akiunganisha na upako wako ndio tunaona matendo makubwa ya kimiujiza hapa. Hivi mnanielewa? Unanielewa? Angalia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 13, anazungumza hivi. Sijui kwa nini naenda huku leo. Oh my God. Mambo ya Walawi 6 mstari wa 8 mpaka 13. Anasema hivi, Bwana akanena na Musa na kumwambia, mstari wa 9, akamwambia nini? Angalia pale 9, chap chap Nelson. Anasema, haya mwagize Harun na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni madhabahuni usiku wote hata asubuhi, na huo moto madhabahuni utawaka juu ya madhabahu na usizime. Kwa hiyo kanisa linatakiwa liendelee kuwaka. Kazi ya sisi, wewe na mimi, ni kuhani. Kila mmoja wetu ni nini? Ni kuhani. Kazi yetu makuhani sisi ni kuhakikisha moto unawaka, yani kuni zipo. Namba 2, tunaondoa majivu. Majivu ni vitakataka. Twende taratibu ndio utanielewa. Unajua wengine nikisema majivu ni vitakataka wanielewe. Ili dhahabu iwe safi inapitishwa katika moto. Ukipitisha katika moto unachokiona wewe kunaona kuna vigamba gamba vinatoka. Labda nizungumze waliosoma chemistry wanaelewa. Ili tusafishe, kuna chemicals tukisafisha, ukichanganya na kemikali nyingine utaona kuna uchafu fulani unajitoa, unajitenga mahali fulani. Ule uchafu ndio vitakataka, ndio majivu. Majivu ni kitu kisichoungua hata pamoja na kwamba kuna moto. Majivu ni kitu kisichopotea hata kama kuna moto. Kwa hivyo ndio vitoe. Ukivitoa hivyo madhabahu yako inakuwa inawaka. Sasa kanisani tunakuja tuna watu wana madhabahu zina majivu zimejaa hivi. Mtu katoka night club, mtu katoka kwenye pombe, mtu katoka kulala na mwanamke fulani, mtu katoka hivyo, mtu katoka sijui kufanya hayo madhambi ya kujichua huko, mtu katoka kuangalia picha chafu za ngono huko. Tunakuja hapa kanisani. Kwa hiyo praise team inachofanya mawazo inatuambia tunaanza kwenda, tunaanza kwenda ili mtu anaanza kutoa vimajivu, vimajivu, vimajivu. Alafu baadaye ndio unashukia, unaona kama kuna wingu fulani limeshuka. Wow! Sio kwamba kuna wingu limeshuka, lilikuwepo. Lilikuwepo ila majivu yalikuwa mengi. Kwa hiyo majivu yameondoka, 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 alafu wow! Wangapi mnanielewa? So we need each other. Tunahitajiana mmoja kwa nini? Sasa hilo ni somo la siku nyingine. Bwana asifiwe. Sasa kuna dhambi zinaitwa dhambi za nini? Za maneno. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya uongo. Dhambi ya uongo. Uongo kwenye kanisa la leo imeonekana kitu cha chini. Lakini nataka nikwambie athari yake ni kutengwa.
Milele pamoja na Mungu. Sasa niliwapitisha pale mwanzo, sitaki kurudia hayo maandiko. Anasema bali waongo wote, wasioamini, waabuduo sanamu. Yaani muongo amewekwa kwenye kundi moja na wasioamini, amewekwa kwenye kundi moja na waabuduo sanamu, amewekwa kwenye kundi moja na waasherati. Alafu anasema sehemu yao katika ziwa la moto na kiberiti. Kwa hiyo uongo, sema dhambi ya uongo, uongo. Sema dhambi ya uongo. Dhambi ya uongo, mchungaji, ni nini? Dhambi ya uongo ni kusema jambo lisilokuwa la kweli kwa makusudi ya kudanganya. Kwa hiyo unamzushia mtu jambo lisilokuwa la kweli kwa lengo la kudanganya, moja. Mbili, kwa lengo la kuficha ukweli. Tatu, kwa lengo la kujipatia faida binafsi. Kwa hiyo mtu anasema nini? Anasema uongo. Mtu anasema jambo lisilokuwa la kweli. Ili likifanyika, mwisho wa siku kinachotokea ni kuharibika kwa mahusiano kati ya huyo mtu na watu wengine. Na Biblia iko wazi sana kwa watu wanaofanya dhambi za uongo kwamba Mungu anazichukia. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 16, alafu tutasoma Mithali sura ya 12 mstari wa 22 na Waefeso 4:25. Angalia Kutoka sura ya 20 mstari wa 16, Mithali sura ya 12 mstari wa 22 na Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Kutoka sura ya 20 mstari wa 16 anasema hivi, usimshuhudie jirani yako nani? Huyu ni Mungu. Wakati anatoa amri zile anasema usimshuhudie jirani yako nani? Uongo. Mithali sura ya 12 mstari wa 22 anasemaje? 12:22 anasema midomo ya uongo ni nini? Someni pamoja nami. Midomo ya uongo ni nini? Ni chukizo kwa nani? Msiache katikati. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana. Ina maana Mungu anachukia uongo. Na kwa sababu hiyo, kama Mungu anachukia uongo, hawezi kukaa na waongo. Haleluya. Angalia Waefeso 4:25. Waefeso 4:25 anasemaje? Basi uvueni uongo. Kumbe uongo unaweza ukakaa kama vazi. Yaani kuna mtu anaweza akakaa bila kusema uongo. Amelivaa. Asante. Noel ananiambia ni kama perfume, ukipita harufu yako inasikika. Muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo. Vueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa hiyo dhambi ya kwanza ya ulimi au ya maneno ni dhambi ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lengo lake ni kuvunja mahusiano. Lengo lake ni kuharibu, destroy trust, kuvunja uaminifu. Lengo lake ni kusababisha uchukizwe, uwe na mahusiano mabaya na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Dhambi ya pili inaitwa dhambi ya fitina. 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 Fitina ni nini, mchungaji? Fitina ni kuchochea ugomvi. Yaani ka ugomvi kanakuwa kadogo alafu hey, mambo sikiza. Ulipotoka pale kanisani pastor amekwambia. Ukizunguka pastor, ukitoka Teddy, hey, umesikia mambo alichokisema? Ya kumhusu pastor wetu. Yaani kitu kanakuwa kadogo lakini kuna majitu yana courage, yana nguvu ya kulikuza liwe bomu, linaonekana linaonekana kabisa kubwa hilo. Yaani kazi yao ni kuchochea. Fitina ni kuchochea ugomvi au migawanyiko kwa maneno. Kwa hiyo mtu anakuwa anachochea kwa maneno, anagombanisha watu kwa siri au kwa waziwazi. Fitina ni kuchochea ugomvi au migawanyiko kwa maneno yenye lengo la kuwagombanisha watu kwa siri au kwa waziwazi. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu anaweza akasema wazi Noeli, na mtu mwingine akasema kwa siri. Ukimwita sema mchungaji kabisa si husiki kabisa mchungaji. Alafu kutoka sasa mzee wenu aliniita. Si niliwaambia ile issue niliwaambia jana? Mara yani mwambie jirani yako acha fitina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo la mtu mwenye fitina ni kujenga chuki baina ya watu. Lengo la mtu mfitini ni kuharibu ushirika baina ya watu. Uwaga hawajengi, kazi yao ni kuharibu. Angalia Mithali sura ya 6, tulisoma huu mstari wa 16 mpaka 19. Tulisoma mambo 7 ambayo Mungu anayachukia. Mambo 7 Ambayo Mungu anayachukia. Anasema kuna vitu sita anavyochukia Mungu, naam viko saba. Mstari wa 17 anasemaje? Anasema hivi, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Tutarudi hapo 18. Anasemaje? 18, angalia. Moyo uwazao mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu. 19, shahidi wa uongo asemaye uongo, na yeye anayepanda mbegu za nini? Anapanda mbegu za fitina kati ya nini? Nimesema fitina ni mtu anayepanda mbegu ndani ya mtu. Anakuja kwambia Teddy, oh raba, umesikia Mama Panja hivi kusema, ulipotoka ametoa neno fulani. Alafu unamkuta Teddy, unamkuta Mama Panja pale, Mama Panja. Hey, uwe makini na Teddy, anakuja. Ametuambia pale ndani anakufuata na utamkoma. Kwa hiyo Mama Panja anakaa amemsubiri Teddy, anajipanga kumkabili Mama Panja. Fitina. Na kuna watu ni mabingwa wako kanisani. Yule binti anavyotembea tembea na nguo anazovaa siku hizi ana mimba. Kabisa, ana mimba. Mama mchungaji, nimemuona kwa macho yangu mwenyewe anatoka hospitali kupimwa. Na yule mpimaji nesi alimetuambia kabisa amepima na ana mimba. Fitina. Hebu mwambie yako acha fitina. Mchungaji, wale yule kaka na yule dada wanavyotembea pamoja, wale mchungaji wanatenda tendo la ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa kabisa. Mchungaji, yule binti yule, angalia siku hizi hata na mwili umetoka na matiti matiti yanakuwa kwa makubwa na mwili unaongezeka. Haiwezekani mchungaji, haiwezekani kabisa. Mchungaji, ngoja nifuatilie. Alafu unakuta mtu anafuatilia, mchungaji, nimewaona kabisa wanaingia guest fulani kabisa. Ukiwaita watoto wa watu, ukiwauliza eti mmeenda guest fulani, sema mchungaji, sisi mimi nina ushahidi kwa macho yangu, mabinti ambao walisemekana wanatembea na wanaume, siku wanaingia katika ndoa zao wanakutwa bikra. Elezea. Elezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha fitina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia Mithali sura ya 16 mstari wa 28, 16 Mithali 28 anasema hivi, mtu shupavu huondokesha fitina. Yaani mtu shupavu, wale watu ambao ni sasa hapa shupavu sio yule mtu ambaye anaona adui anakuja yuko tayari kwenda kupigana naye. Hapa shupavu yani ni wale watu wakorofi, wakaidi. Kazi yao wako hapa, wasema watakoma ili kanisa nitahakikisha nimelivuruga. Nitalivuruga mimi. Taasisi hii nitaivuruga mimi. Huo ushupavu huo ndio unaozoea. Itafanyaje? Nitahakikisha kabla sijaondoka wote wameondoka. Shupavu. Silaha gani anaitumia? Fitina. Victor, hey, eti pastor kasema, eti anajidai anaimba imba na upako upako analialia pale. Yaani lengo tu ukasirike ukwazike, sema basi naacha praise team na ninahama ili kanisa. Mambo eti anakemea kwa jina la Yesu, toka roho za kichawi. Pastor anasema eti mizimu mizimu tu, kila akihubiri anasema eti tunahubiri tu mizimu mizimu tu. Yaani anavuruga, anaweza akakuvuruga kila mmoja hapo. Fitina. Mwambie jirani yako acha fitina. Dhambi ya tatu, umbea. Umbea. Umbea ni kusambaza habari zinazomuhusu mtu za kweli au zisizokuwa za kweli, zisizokuwa na lengo la kumsaidia yule mtu au kumjenga. Yaani Dickson ni mchafu. Mchafu kabisa, mwili unanuka. Teddy, ukiwa unakuja kanisani usikae karibia na bishop. Kile kiti hama, sogea kiti kingine. Kwa nini ananuka? Yaani huyo ni nani? Mbea. Amefanya kwa lengo habari za kweli kweli. Bishop Dickson anafanyaje? Ananuka, lakini ni habari ya kweli, ila ameifanya akiwa hana lengo la kujenga au kubomoa au kusaidia. Yaani ana lengo la kubomoa.
Lengo zuri lilikuwa ni kwamba Ted, mimi sina ujasiri wa kumkaribia bishop, lakini bishop huwa anatoa harufu, kwa hiyo naomba utusaidie. Wewe ukiwa umeenda kule ofisini kwake kuongea, mwambie basi nani, alafu mpelekee na hii zawadi ya perfume nimemnunulia, awe au deodorant ajipake. Hapo umesema kama vile vile mbea alivyokuja kusema. Lakini kwa lengo la kujenga. Sasa huyu hawi tena mbea, anafanya huduma inaitwa huduma ya masaidiano. Ila mbea kazi yake hazina lengo la mama mchungaji, tuombe sana na tuiombee praise team. Yaani rakbashakarababasi. Tuombe Mungu. Roho Mtakatifu asante. Shakarababasika. Oh my God. Mama mchungaji, tuombe praise team. Kwani nini? Kwani hujasikia? Yule dada fulani ana mimba. Ngoja nikwambie. Eti alituambia alienda eti guest fulani na yule mbaba fulani. Eti alipoenda tu siku ile mara moja, eti hii mimba ikaingia. Si anatudanganya hawa? Si walikuwa wanaendelea siku zote? Hii mimi nafikiri na sisi tuache praise team. Mbea ataishia hapo. Anazungumza, anaweza kazungumza habari za kweli au za uongo, lakini sio kwa lengo la kusaidia kujenga au kumsaidia yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo Biblia inazichukia. Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 13. Alafu tanifungulia na Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 13. Anasema hivi, mwenye kitango akisingizia hufunua siri. Sasa ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza anasema mbea. Mbea. Mbea anafanyaje? Anafunua siri. Anaweza akawa anazungumza mambo ya kweli ya siri, lakini sio kwa lengo la kufunika na kujenga, ila anafunua kwa lengo la kuaibisha, kwa lengo la kuharibu, sio kwa lengo la kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13. 5:13. Anasema hivi, Timotheo wa kwanza 5:13. Anasema tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, yani wambea. Huwa wanajifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Hey, shoga nina ubuyu. Kisha sikia mtu anakupigia shoga nina ubuyu, anakutafuta uliko. Anazunguka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, mbea. Wala si, anasema wakizunguka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi, wadadisi, wakinena mambo yasiyopasa. Mbea huwa anazungumza jambo lisilopasa. Anaweza akalizungumza jambo la kweli kabisa, lakini mahali ambapo halikupaswa kuzungumzwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila mbea anazungumza uongo. Sio kila mbea anafanya dhambi ya uongo. Sijui kama mnanielewa. Muongo ni yule anayezungumza jambo la uongo kwa lengo la kupotosha au kuficha jambo. Mbea anaweza akazungumza jambo la kweli kabisa kwa nia ovu, mazingira yasiyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi ya nne ya maneno, dhambi ya matusi. Mama, unataka kusema dhambi ya matusi ni dhambi ya maneno. Dhambi ya matusi ni kutumia maneno ya kudhalilisha, kutukana au kuvunjia mwingine heshima. Unatusema maneno ya kutukana. Sasa mimi ni mchungaji, siwezi kusema maneno fulani ya kutukana, lakini mtu anasema maneno ya kutukana yenye lengo la kumshushia mtu heshima au kudhalilisha. Kwa hiyo mtu anafanya dhambi. Kuna mtu ambaye kazi yake ni kutukana tukana watu. Oh, yule mtu fulani, yule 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 yule, yani kazi yake ni kutukana tukana watu. Hanaga maneno mazuri kuwahusu watu. Akizungumza ni matusi tu. Akizungumza ni matusi tu kuwahusu wale watu. Mmenielewa? Na hapo ndipo zinazaliwa Vitu kama unasikia mtu anasema, oh, yule mtu Freemason, matusi tu, anamtukana mtu ni mchawi. Ulikuwepo wakati tunaenda kuroga? Ulikuwepo wakati yule mtu anaenda kufanya uzinzi? Wewe ndio ulimpandisha bajaji na bodaboda? Ulikuwepo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo anakuwa na matusi. Yaani ukikaa naye mama askofu, unatoka pale umenajisika. Mtu wa jinsi hiyo mwenye matusi. Angalia anachosema Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. 4:29. Anasema maneno haya 4:29. Anasemaje? Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwao. Kwa hiyo watu wenye dhambi ya matusi, maneno yanayotoka ndani yao kichwani mwao ni maovu. Kila wakati unapozungumza maneno maovu unafanya matusi, au una commit the sin, hii sin of insulting, maneno matupu, matusi. Anasema neno ovu lisitoke kinywani mwenu. Alafu anasema angalia, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Angalia katika kitabu cha Wakolosai 3:8. Wakolosai 3:8 anasemaje? 3:8. Wakolosai sura ya 3 mstari. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na nini? Na nini jamani? Matusi. Matusi. Matusi ni maneno maovu yanayotoka katika vinywa vya watu. Tuko sawa? Dhambi ya tano inaitwa dhambi ya maneno makali. Dhambi ya maneno makali, harsh words. Harsh words. Hii mara nyingi sana wakina mama mtanisamee, wale mlioko kwenye ndoa, mnaitumia sana kwa waume zenu. Ya unakuta mama anamdhalilisha mume wake kwa maneno makali, na mnayajua, sitaki kuyasema. Mnayajua. Yaani unapigwa mwanamume na neno fulani, hey, unajiuliza, haya bwana, hash nini? What? Maneno makali nini? Dhambi ya maneno makali nini? Ni kusema kwa hasira, kwa ukali au uchungu, kwa namna inayoumiza wengine. Kwa hiyo unasema kwa ukali, hasira au uchungu katika namna ambayo inajeruhi na kuumiza watu wengine. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ambaye unamkuta kila wakati ni wa kufoka tu, anajibu kwa hasira tu, anatoa maneno ya kutishia tishia tu, kila akizungumza maneno ya kutishia tu. Kama ni mme nyumbani, wakikusikia watu walikuwa wamekaa sebuleni wanaondoka, kwa sababu wanajua itakalofuata neno kali. Sasa hawa watu sio lazima watoe matusi, na ndio maana zimetofautishwa dhambi ya maneno makali na dhambi ya nini? Ya matusi. Anayesema maneno makali sio lazima atoe matusi, ila atakuwa maneno makali. Na ndio maana utasikia kuna mtoto mwingine anakuambia mama ni mgumu sana kuishi naye. Simeshawahi kusikia watu wanasema hivyo? Na kuna wengine wanasema baba yangu mgumu kweli kuishi naye. Kwa nini? Yule baba anateseka na dhambi ya maneno makali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie sana. Kibiblia iko, angalia katika kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza. Mimi haya siyatungi kutoka hewani, nimekuonyesha kwenye maandiko. 15:1 anasema jawabu la upole linageuza hasira, bali neno liumizalo. Kusoma katika tafsiri nyingine, neno kali huchochea ghadhabu, linaumiza. Maneno makali. Wengine hapa ni mabosi, yaani watu wanajua tu ukiingia ni kufoka, kutukana watu, kudhalilisha watu, yaani ndio uko hivyo, ni bosi. Na ndio unasema mimi sicheki na mtu hapa, sicheki na mtu hapa. Ubosi sio kuto kusema maneno hayo. Unaweza ukacheka na kila mmoja, ukagonga na kila mmoja na kazi ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 na 20, anazungumzaje? Yakobo 1:19 na 20 anasema maneno haya. Angalia pale 1:19 na 20 anasema hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Ukikasirika lazima kinachofuata. Na ndio maana anasema hivi, kila mtu aliyeumizwa huwa anaumiza. Ukiumizwa you are likely kuumiza. Na ndio maana Ukipigwa bomu la neno huko mjini, usikimbilie kujibu. Jipe nafasi ya kupona, alafu baadaye, maana ukizungumza baada ya kuwa umesikia, huwa unazungumza kwa hasira ulionayo ndani. Jipe muda. Wa baba, jifunzeni jambo hili. Mke amekusemesha au watoto amekusemesha jambo gumu, na au mtu yeyote na wote kwa ujumla, mtu amekusemesha jambo gumu, jifunze ndani yako kujipa utulivu. Mara nyingi tunasema kabla ya kujibu jambo gumu, jipe angalau kulala usiku mmoja, alafu kesho yake jibu. Kama usiku mmoja ni mgumu kufanya, basi jipe kuhesabu angalau 10 ndani yako. Amekutukana, alafu anasema 1, 2, 3, 4. Ukifika 10 huwezi ukajibu kwa hasira. Ukiona hiyo imekushinda, umetukanwa, toka kwanza. Ondoka hapo. Nenda akazunguke, piga misele, alafu ukirudi. Umejipa muda wa kutafakari ulichotukanwa, umekiruhusu kimeingia ndani yako, umekikubali, alafu unatafuta hekima ya kujibu kwa busara. Sio kila jambo unatakiwa kulijibu kwa haraka. Dhambi ya nini jamani? Maneno makali. Haya, tusogee mbele. Kwa sababu ya muda wangu nisogee. Dhambi ya kunung'unika. Na hii imewazuia wengi msiingie katika baraka zenu. Yaani hii ndio tunasema serial killer of the blessing of the brethren. Muuaji wa baraka na miujiza ya watakatifu, manunguniko. Manunguniko ni nini mchungaji? Manunguniko ni kulalamika kwa siri dhidi ya Mungu, viongozi wako au watu wengine kwa moyo, kwa sababu ya moyo usioridhika. Yaani kuna jambo hujaridhika nalo, kwa hiyo unaamua kumlalamikia Mungu. Mungu amekwambia utapata gari, alafu limechelewa, alafu ukienda Mungu Bwana akasema, oh mchungaji fulani kai. Yaani unazungumza kwa siri, sawa, dhidi ya Mungu, viongozi au watu wengine. Na dhambi hii dhambi ya kulalamika, ya kunungunika hii ilizuia wana wa Israeli wasiingie katika nchi ya ahadi. Mara nyingi, sasa kama unaandika andika hii. Mara nyingi dhambi ya kuhuzunika, ya kunungunika ni matokeo ya kutokuamini ndani ya mtu. Matokeo ya kutokuamini ndani ya mtu. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 29. Angalia jinsi hawa wana wa Israeli walivyozuiwa kuingia katika baraka yao kwa sababu ya manunguniko tu. Yaani hawa hawakufanya uzinzi. Mwambie jirani yako, hawakufanya uzinzi. Hawakuwa walevi. Hawakuua mtu. Lakini walishindwa kuingia katika baraka yao kwa sababu ya manunguniko. Anasema hivi, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, akawaambia nini? Akasema, hawa watu nichukuliane nao na haya maneno ya uovu na manunguniko hata lini? Wamesema au wamenungunika, walilalamika, wakasema Mungu ametuleta kutuua hapa jangwani. Anasema nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli wanayoninungunikia kwamba watakufa jangwani. Sikiliza alichokisema 28. 28 akasema hivi, waambie kama niishivyo mimi Mungu, kama walivyonungunika na walivyosema masikioni mwangu. Yaani hawakusema waziwazi, ila walikuwa wananungunika mioyoni mwao. Mungu akawa anasikia, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi wote wenye, angalia 29, mizigo yenu itaanguka katika mizoga yenu, yani mtakufa katika jangwa hili mnalolinungunikia. Wote waliohesabiwa miongoni mwenu kwa jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi. Kasome tafsiri Biblia yako utagundua Waisraeli wote waliotoka nchi ya ahadi kwenda nchi ya Kanani, kila aliyekuwa na miaka 20 kwenda juu hakuingia. Nini kilimzuia? Sio uzinzi, sio ulevi, sio uuzaji, uwizi, sio chochote. Kilichomzuia asiingie, manunguniko. Nini kinawazuia watakatifu wa Mungu leo kupata baraka mlizoahidiwa na Mungu? Manunguniko. Mchungaji, unajua mimi ni mtakatifu, nimejilinda na uasherati, nimejilinda na ulevi, unajua mchungaji, natoa fungu la 10, nafanya kila kitu, lakini Mungu ajibu. Manunguniko, una manunguniko ndani yako. Ndio haya yamezuia. Utafanya vyote, lakini ukiwa na manunguniko yata cut short your blessing. Yatazuia baraka ambayo Mungu amekusudia ije katika maisha yako. Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14. Wafilipi 2:14.
2:14. Wafilipi 2:14. Anasemaje? 2:14. Anasema hivi, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Mbona unafanya kwa manunguniko wewe? Unajua nini nini hivyo. Haya, tusogee mbele. Dhambi inayofuata, malalamiko. Malalamiko. Dhambi ya kulalamika. Kuna tofauti kati ya manunguniko na kulalamika. Manunguniko huwa yanafanyika kwa siri kama tokeo la kutokuamini. Malalamiko yanaweza yakafanyika waziwazi. Mara nyingi yanafanyika waziwazi kama tokeo la kutoridhika na kitu kinachoendelea. Malalamiko. Malalamiko ni kuonyesha kutoridhika kila wakati kwa kutumia maneno badala ya kumtumaini Mungu. Kwa hiyo unaonyesha, unajua ibada zinaenda sana hapa. Unajua vyombo vinalia sana, mziki uko juu sana. Unajua michango imekuwa mingi sana. Unajua pastor anahubiriki tu mwenyewe pale. Unajua praise team wanaimba tu familia ya mchungaji. Unajua nini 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 nini, oh sijui nini nini, lile kanisa kubwa sana hatutalimaliza. Yaani wewe kila kitu. Wewe nikwambie, Noeli, nikwambie, unataka kusikia? Iko hivi. Mahali popote walipo watu watano au zaidi, kuna makundi manne ya watu. Kundi la kwanza, unataka kuwajua? Washindani, competitors. Hawa ni watu ambao wanatafuta kukuangusha chini ili wao wainuke. Kundi la pili, wabia. Hii huduma tulianza pamoja, kwa nini siku hizi anafanya maamuzi bila sisi? Wabia, shareholders. Tatu, wanaitwaga nani wale complainers, walalamishi. Hawa ni watu ambao hakuna jambo jema wanaliona, ila kila kitu kwao wanaona na wanahitaji, kuna kitu fulani hakijawaridhisha, wanaona kasoro. Nne, collaborators. Hawa ndio wale wanasemaga Mungu wako ni Mungu wetu, mahali pako ni mahali pako wetu, hapa pale utakapolala ndio tutakapolala. Hawa ndio wana. Ukiangalia kwa haraka haraka, waliosoma hesabu ni asilimia ngapi? Ni yani ukichukua 100 ukagawanya kwa 4 unapata ngapi? 25. Kwa hiyo hapa kanisani hapa sasa hivi tunapozungumza, asilimia 25 yenu ni washindani wangu. Umesikia alivyosema? Leo ametangaza hivi, eti anatuita. Umesikia mahubiri yake ya leo? Yaani mahubiri yake ya leo yote leo yalikuwa tu ya kututukana sisi. Mimi ningepewa kuhubiri pale, mngeona nguvu ya Mungu inavyotembea. Umeona praise team walivyokuwa wanaimba leo, wanaimba imba tu, sisi tungepewa. Yani leo mimi hapa ningeshusha moto wa Bwana ungeshuka. Umeona yule mpiga drama alivyokuwa anapiga piga vitu havieleweki hata kueleweka. Ningepiga mimi ningenyorosha. Competitors, washindani. Tunawahitaji kanisani kwa sababu wanatufanya tusirizike, na siwezi kuwafukuza kanisani. Kundi la pili ni wale wabia. Hao walinipa mtaji wa kwanza siku ya kwanza ya kununua viti vya kwanza vya kujenga kanisa, vya kuweka kanisani. Ndio walikupa kodi ya kwanza ya kulipia ukumbi wa kanisa. Hao ndio walikuweka spika za kwanza ulizozitumia kanisani. Hao ndio walikuwa wakati ule una chakula, walifunga mzigo wakileta nyumbani kwako ule. Alafu leo unataka kufanya maamuzi peke yako. Hao wanakukumbushaga unachokifanya sio cha kwako peke yako. Usijisahau. Usiwafukuze. Kuna wachungaji wananisikiliza hapa, mnisikilize wachungaji, usiwafanyaje? Usiwafukuze. Na wala wasio maadui zako, wanakusaidia kukumbuka ya kwamba unachokifanya sio cha nini? Cha kwako. Umeaminiwa na Mungu na watu wamekuamini. Victor, mkiona mnaimba hapa ni kwa sababu tumeamua kuwasikiliza. Kwa hiyo msije mkajipa kichwa rungu mkakaa hapa mkasema sisi ndio wenyewe watatusikiliza tu. Tunaweza tukaamua mkianza kuimba tunaenda kukaa nje. Na ndio wanawaambiaga wanamuziki, nami nitakuja kuwafanyia siku moja, hamtaamini. Yaani nasubiri kabisa ndio mmeanza kuimba hivi, afu naenda kwenye magari pale. Na mimi nakaa napiga story mkimaliza. Kundi la tatu ni wale walalamishi. Walalamishi hatuwafukuzi kanisani, wana kazi moja kubwa sana. Kazi yao Ni kutuonyesha mahali ambapo hatufanyi vizuri, tunakosea ili tuboreshe. Kwa hiyo mchungaji usiwafukuze. Alafu kuna wale watoto, wale wakionaga hata unatumbukia shimo, sema baba go, go father. Go father. Competitor utamsikia, ngoja nikwambie, anaenda kuangukia pua, amekuwa lat. Complainer anakwambia kuna mashimo kanisani, tutadondoka. Watoto wale collaborators wanasema go baba, we are with you, we are with you to go. Alafu unatumbukia. Na ndio maana niwape statistics muelewe. Ukiangalia hata michango tuliochanga hapa kanisa tuna kama watu 1000 sasa hivi. Lakini michango ya ujenzi kwa mfano hawazidi watu 200. Ni asilimia ngapi hiyo? 20. Maombi, ukimuuliza Pastor Sesi hapa, tuko zaidi ya watu 1000 hapa. Maombi tukiita Jumapili hapa, wanakujaga wangapi? Watu 70, tumejitahidi sana 150 kuelekea 200. Asilimia ngapi hiyo? 10 hiyo. 10, 15. Ni kawaida. Kwa hiyo utawakuta wana ndio wanakuja kwenye maombi. Ndio collaborators hao. Huduma mahali popote inaendeshwa na asilimia 10 mpaka 20. Watu wa management wanajua 20%, 20, 20-80 rule. Hiyo ndio kanuni inafanya kazi ulimwengu mzima. Tunahitaji, ukiwa unafanya biashara, unahitaji kuwajua asilimia 20 ya wateja wako wanaokupatia asilimia 80 ya mapato unayopata. Alafu unajenga mahusiano na hao 20, unaachana na asilimia 80 ya wateja wengine, una concentrate na asilimia 20. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanisani hapa mimi mchungaji nikiwaza programu, siwazi kwa ajili ya watu asilimia 80, nawaza kwa ajili ya hii asilimia 20. Hawa wakae vizuri. Maana kanisa hili linaendeshwa tu na asilimia 20. Unaweza kukuta mapato tunayoendesha nayo hapa kanisani, kanisa yanatolewa na asilimia 20 tu. Muulize Pastor Dennis, asilimia watu wanatoa fungu la 10. Pamoja na kwamba nimefundisha na mapovu yote yananitoka. Na kuna mtu anasema ngoja amalize tu. Kuna mtu mwingine anasema hili somo la ulimi amalize tu, mimi nitaupiga na ataelewa tu. Siniishie hapa kwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika ya ngapi hiyo? Ya 7, bado nyingine 6 nitazungumza Jumapili ijayo. Haleluya. Wangapi mmebarikiwa? Wangapi mmenichukia? Sema huyu baba huyu, yani leo ndio alikuja kunihubiri. Sasa ngoja tuelewane tu. Bwana asifiwe. Amina. Mimi nakupenda. Amina. Lengo langu nifanyeje? Upone. Maneno jamani wapendwa yanaumiza. Yanaumiza kabisa. Maneno. Mimi kama mchungaji nimekutana na watoto pale kanisani, watu, yani nikisema watoto ni watu wazima, wengine ofisini wanataka kujiua kwa sababu ameambiwa maneno. Wakati fulani alikuja binti mmoja akasema, baba, unavyoniona mimi hapa simjui mwanamume, lakini huko kote huko wananiita mimi malaya. Sasa mchungaji, nimekuja tu nikwambie, mimi naamua niende tu nikafanye basi ili walizike. Ili wafanyeje? Waridhike. Amefanya kwa ajili ya kuwaridhisha watu, anaisha kuisha baba. Maneno yanaumiza. Maneno yametoa watu kwenye madhabahu, yameshusha watu, yamefukuza watu kwenye ofisi. Yameondoa wasaidizi wanaokusaidia nyumbani, wafanyakazi wanaokusaidia nyumbani. Kila siku kwenye biashara yako wanaondoka kila siku, maneno yako makali kama pilipili. Asante. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilianza kwa kusema Yakobo anasema ulimi mgumu kweli kuufuga. Mgumu. Yaani nyie pamoja na mimi. Kuna wakati hata mimi nalopokaga tu maneno mengine naisha nimeumiza watu, ila ninachojifunzaga tunaenda kumwambia mtu baadaye, naomba unisamee. Bwana asifiwe sana. Tunaweza tukajikwaa, lakini ukijikwaa kumbuka kwenda kuomba msamaha na kutengeneza, usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajeruhi, unaweza ukaumiza. Nimejifunza watoto wangu hao, ukiuliza kina Deborah atakwambia, sioni aibu kuwaomba msamaha watoto wangu pale ninapo realize nimekosea. Nawaambiaga tu watoto, naomba mnisamee pale niligafirika, naomba mfanyeje? Mnisamee. Hebu tutengeneze mahusiano afu tusonge mbele. Inakuwa hivyo. Lakini wewe umekoma, unashindana, unashindana. Ndio maana unaishia hapo ulipo. Mahusiano yako yote yanavunjika. Mwanamume mmeanzana naye tu kaka, kesho hajakutumia message anasema ngoja wewe hivi wewe unanionaje mimi?
Unanisikiaje kwanza? Nifanya nini? Yaani hata kujua labda alikuwa anaumwa, labda vocha hakuwa nayo. Umeamka tu unanionaje? Una nini? Ulikuja kunichezea? Nini? Maneno makali kama pilipili, umeachwa. Baba asante. Muda hautoshi kuyasema yote ambayo ningepaswa kuyasema. Tusaidie Mungu, mimi pamoja na watoto wako, kujifunza katika haya tunayojifunza, ili tusiendelee kufanya makosa na kuharibu kazi yako hapa duniani. Baba, msamehe kila ambaye kwa kujua au kutokujua amekuwa akitumia ulimi wake vibaya na kinywa chake vibaya kuiharibu kazi yako. Baba, msemeshe, mzungumzishe na mtoe katika kifungo hicho. Baba, kuna watu ambao haiwezi ikapita siku bila kutukana. Wasaidie Roho Mtakatifu kucontrol ulimi wao ili wasiendelee kufanya makosa na kujikuta wakiingia katika jehanamu ya moto. Ondoa matusi, ondoa maneno maovu, ondoa uongo ndani yao, ondoa fitina, ondoa faraka, ondoa uzushi, ondoa Baba manunguniko, ondoa Baba malalamiko kutoka katika mioyo ya watoto wako, na utusaidie kupona Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Kuna mtu anataka kuokoka, hujaokoka na umenisikiliza na unasema, mchungaji, kwa maneno haya mimi ningetamani nimpe Yesu Kristo maisha yangu. Nataka nitoke hapa, nataka uniombee neema ya kushinda hiki ninachokipitia. Uko hapa na unataka kuokoka, nyosha mkono wako. Hujaokoka na unataka kuokoka, naomba nikuone. Hujaokoka na unatamani kuokoka. Asante my sister, Mungu akubariki sana. Asante. Kuna mwingine ambaye unasema mimi nataka niokoke pia. Dada, chukua hatua ya ujasiri, njoo hapa mbele tafadhali. Kuna mwingine unasema mimi kwa maneno haya ningetamani nimpe Yesu Kristo maisha. Haina maana wewe ni mwenye dhambi kuliko wengine wote, lakini ni kwa sababu umenielewa vizuri tu zaidi na unaamua kuokoka. Uko hapa na hujaokoka. Hujaokoka. Inua tu mkono wako, nataka kuomba na wewe. Hujaokoka na unataka kuokoka. Sogea hapa dada. Hujaokoka na unataka kuokoka. Nyosha tu mkono wako. Usiogope. Haleluya. Angalia huko mbele. Na wale ambao mnanifuatilia kwa njia ya redio na kwa njia ya mitandao ya kijamii, we pia unaweza ukanyosha mkono wako kumwelekea Yesu na ukaokoka. Pastor Mambo, omba pamoja na huyu. Haleluya. Hujaokoka na unatamani kuokoka, tafadhali sogea mbele. Hujaokoka na unatamani kuokoka. Karibu Pastor. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unipokee na kunisamehe dhambi zangu. Leo hii ninaokoka. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu na unifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Karibu Pastor, uombe. Mpe microphone Pastor tafadhali.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tangu saa hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu natamka uhuru kwenye maisha yake, natamka wepesi katika wokovu ule alioupokea, wepesi wa kupiga hatua na kuendelea katika jina la Yesu. Katika njia yake ninaondoa kila roho za ushindani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo ya kila namna yatakayetafuta kumrudisha alikotoka, kwa mamlaka ya jina la Yesu hamna nafasi kwake. Natamka neema ya Mungu juu yake, ulinzi wa kiungu juu yake, naachilia njaa ya kiungu ndani yake, njaa ya kutafuta Mungu kwa bidii na kujifunza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Wangapi umekuja na sadaka na unataka kumtolea Mungu? Shika sadaka yako. Umekuja na fungu la 10. Sisi tunaamini katika utoaji wa fungu la 10 hapa kanisani, na umekuja na hiyo sadaka na unasema, mchungaji, natamani nitoe. Umekuja nayo. Ndato sadaka yako. Umekuja na fungu la 10, tafadhali sogea mbele niombe kwa ajili yako. Hallelujah. Thank you Jesus. Mungu akubariki sana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Na kama unataka kutoa digital, unataka kutoa kwa njia ya account, account yetu ni hiyo unaiona hapo ya
NMB, account number 40 31 02 00 579, NMB Bank, na itasoma jina la MTBC. Lakini kama unataka kutoa sadaka nyingine pia kwa njia ya account, unaweza ukatumia account yetu ya CRDB, account number 015 048 768 7900, na yenyewe itasoma jina la MTBC. Mungu akubariki sana. Kama ni sadaka ya ujenzi, utaitoa moja kwa moja katika akaunti namba 015 C 48 768 7900. Ukitoa pale itakuwa imetufikia moja kwa moja. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa kanisani, wako hao waliosimama katika madhabahu yako wakitoa mafungu ya 10, mafungu ya 20, asilimia 90 au hata yote kulingana na maelekezo uliowapatia. Baba, ninazipokea sadaka zao na kuamuru baraka kuja juu yao. Lakini wako watoto wako wengi wanaotoa sadaka na matoleo kwa namna mbalimbali ulivyowaelekeza kufanya. Wako wanaotoa sadaka za shukrani, wako wanaotoa dhabihu, wako wanaotoa sadaka na matoleo ya ujenzi, wako ambao wanatoa sadaka kwa wahitaji, wako wanaotoa sadaka katika maeneo mbalimbali ambayo wewe Bwana umeagiza watoe. Ninazipokea pia katika jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa ajili yao. Natamka baraka, maongezeko na mazidisho juu ya maisha yao katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Barikiwe na Bwana.